Leo inatoka katika Ayubu sura ya 5 na mstari ule wa 8. Lakini mimi ningemtafuta Mungu, ningemwekea Mungu dawa yangu, yeye afanyaye mambo makuu yasiyotambulikana, mambo ya ajabu yasiyo na hesabu. Yeye atoaye mvua inyeshe, Biblia inasema inyeshe kwa wakati wake. Asema lakini mimi, ngoja niisome kwa Kiswahili cha kisasa tusikie Kiswahili cha kisasa kinasemaje. Yobu 5 mstari wa 8, Biblia Kiswahili cha kisasa inasema, kama ningekuwa wewe, ningemgeukia Mungu, ningemwekea yeye Mungu kisa changu, yeye atendaye makuu yasiyochunguzika, atendaye maajabu yasiyohesabika. Huyu ni Elifazi Mtemani. Baada ya Ayubu kuwaeleza, mimi sijafanya dhambi, mimi ni mnyenyekevu, mimi ni mwenye haki, sijajitenda lolote. Elifazi Mtemani anamsikiliza Ayubu na hoja zake, anamsikiliza namna anavyojitetea. Mara nyingi katika maisha tunajitetea. Wanadamu kwa kawaida tunajitetea mambo yanapotukuta. Umeugua, unaangalia nimekosea wapi. Umepata ajali, unasema je, niliondoka nyumbani sijaomba? Umepata shida fulani, unajiangalia, je, ni wapi nimemkosea Mungu? Elifazi Mtemani anamshauri Ayubu, anamwambia ningekuwa wewe ningemtafuta Mungu. Rafiki, tafakari yetu ya leo, tumtafute Mungu. Mambo magumu yanapotukuta, mambo magumu yanapotuandama, mambo magumu yanapokufika, mambo mazito yasiyokuwa na majibu yanapokuja, ugonjwa mzito usiokuwa na matibabu unapokufika, ajali mbaya ya kuunguliwa na nyumba inapokuandama, mke anapokukimbia, watoto wanapokukataa, mtafute Bwana. Usitafute sababu, mtafute Bwana. Usitafute kilichosababisha, utafute uso wa Bwana. Bwana na atubariki sana.